Tunahitaji kuomba na watu wachache. Kama umekuwa ukifuatiliwa na roho ya kukimbizwa na mnyama usiyemjua, njoo songa hapa mbele. Yuko mnyama amekuwa akikufukuza, umekuwa ukipata hiyo shida mara kwa mara. Kuna watu kadhaa Mungu ameniambia fanya maombi kwa ajili yao, na upo kwenye hema na upo mahali unakonisikiliza, chukua hatua yako, njoo songa hapa mbele. Lakini mtu mwingine umekuwa ukishirikiana vikao na watu ambao hawako hai tena, na hiyo imekuwa ikijirudia kwako mara kwa mara. Si kitu kizuri. Mungu wetu ni Mungu walio hai, na kwa sababu hiyo kuna ufalme unakuandama. Kama upo, njoo songa hapa mbele, tufanye maombi kwa ajili yako. Popote unaponisikiliza, huyo mtu ambaye ana shida hiyo, njoo songa hapa mbele. Lakini mtu wa tatu, mtu ambaye amekuwa akipoteza vitu mara kwa mara, amekuwa akipoteza vitu mara kwa mara, kitu kinapotea na wala haujui imeondokaje. Usiseme nitaenda kesho, hatuna hiyo oda jana, lakini leo ni neema ya Mungu. Kama upo, songa hapa mbele, tufanye maombi kwa ajili yako. Njoo songa hapa mbele, haina maana hujaokoka, sio swala la wokovu, ni swala la kufahamu kanuni. Chukua hatua yako, njoo songa hapa mbele, tufanye maombi kwa ajili yako. Asante. Songa hapa mbele, songa hapa mbele, usisubiri mpaka mwingine ametangulia alafu ndio unanyanyuka. Njoo songa hapa mbele. Umekuwa ukipatwa na haya mambo matatu, njoo songa hapa mbele, simama hapo. Njoo songa hapa mbele, kimbia mbele za Bwana, usichelewe, hujui kesho ni ya nani. Leo ndio oda yako imetoka, na kwa sababu ni ya kwako, mwai Bwana, mkimbilie Yesu, mkimbilie Yesu. Umekuwa ukifukuzwa na mnyama ambaye usiyemjua. Saa ingine mwingine nimemwona ana nyoka ambaye kila akienda kulala yule nyoka anamstua, anataka kumgonga. Njoo songa hapa mbele, tumwamini Yesu. Hatujaja hapa kwa sababu tumepata mwaliko kutoka kwa mtu fulani, tumetumwa na Bwana. Yule aliyetutuma anajua mahitaji na anajua mapungufu. Nani angejua watu wengi namna hii? Tungefikiri labda ni watu watatu tu, lakini Roho Mtakatifu anawajua kuliko unavyofikiria. Mandaraboshikirikoramandorabasika. Kaeni kwa mpango. Yes. Njoo tu kama una shida ya namna hiyo, sio wagonjwa. Kama umenielewa, njoo kwa kadri nilivyokueleza, mkono wa Bwana utaondoka na wewe. Utukufu wa Mungu uko mahali hapa. Saa ya Bwana ni sasa, sio kesho. Huwezi kujua, kuna roho ya mauti kuandama. Umekuwa umefanya vikao na watu ambao hawako sasa, huwezi kuelewa kuna nini kinachoendelea. Mizimu inatenda kazi bila wewe kujijua. Mizimu inakuandama, inataka kuondoka na wewe. Huwezi kujua kuna vikao gani vinaendelea ambavyo huvielewi katika alama za nasaba. Shetani anawaua watu wengi, wengine anawapambanisha na ajali, wengine anawapambanisha na mauti ambayo hawaijui, wengine anapata pressure bila kujijua. Hauwezi kuelewa hata unaofanya nao vikao walipata mauti hiyo kwa lango gani. Niondolee kidogo. Yes. Yes. Weka mkono wako mmoja kifuani mwako, kwenye moyo wako. Yuko Yesu anayekufahamu. Mimi sikufahamu, hata ungenipa jina lako mimi silijui, lakini Yesu anakujua. Hujaumbwa kwa hasara. Mungu hajakuleta duniani kwa hasara. Kuna namna ufalme unatenda kazi ukitafuta kukuangamiza. Tumwamini Yesu. Tukiomba hapa, kama kuna mapepo yataondoka, hayawezi kukaa, maana hayana mamlaka katika jina la Yesu. Karabashakamando rabokurabashika. Yes. Inaona nilivyokuambia inua mkono alafu weka mmoja kifuani, nimeona ndani yako moyo ukaanza kuumwa. Yes. Ghafla umesikia ndani yako moto. Kwa Yesu anayekutazama. Hiyo shida imekuandama muda mrefu na kuna vitu umepoteza. Unatamani kufika mahali Mungu ametaka kukufikisha lakini hufiki. Sasa nyamaza kimya, nyamaza kimya. Hebu nyamaza kimya. Roho Mtakatifu yuko hapa. Yeye ndio mwenye kuhudumia. Fumba tu macho yako, nyamaza kimya. Upako wa Roho Mtakatifu uko mahali hapa. Nifuatishe kwa sala hii. Fuatisha kwa sala hii. Mwamini Yesu, mwamini Yesu. Hii ni sala yangu pamoja na wewe. Hebu tushiriki pamoja, kwa sababu kuna kitu Mungu anakwenda kukusaidia mchana wa leo. Hii ni alasiri ya kwako. Tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, Mungu amejua leo yako. Wewe hujui, lakini mbinguni wanajua. Wasaidieni wahudumu hao wenye watoto, ili saa kama kuna wengine watadondoka, saa ingine sio wao. Wakidondoka wengine wasitumizie watoto, maana ukiona watoto wana shida ni kwa sababu ya wazazi wao. Hujawahi kusoma Biblia. Kuna mapatilizo juu ya maovu.
Na kama kuna mapatilizo, kuna rehema pia juu ya watenda mema. Yes. Weka mkono wako kwenye moyo wako, nyamaza tu kimya, nguvu za Mungu zimetufunika. Uaminifu wako ni wa milele Bwana. Rehema zako ni za milele Mfalme. Hakuna lisilowezekana kwako. Hakuna lisilowezekana kwako Yesu. Ni wewe Yesu uliowaumba. Hujawaumba waangamie, umewaumba ili wapate neema yako. Acha ikawe utukufu kwako tendo hili jema unalokwenda kulifanya maishani mwao. Fuatisha kwa sala hii. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda. Asante kwa kunijua. Asante kwa kuona hitaji langu. Asante kwa kunichora kwenye vitanga vya mikono yako. Asante kwa kujua siku hii ya leo. Ninakupenda Yesu. Jioni ya leo naomba unisamehe. Mimi binafsi nisamehe Yesu. Lakini ninatubu Yesu kwa ajili ya familia yangu, wazazi wangu, wazazi wa upande wa mama, wazazi wa upande wa baba. Unisamehe Yesu. Kama kuna mahali ambapo shetani anafuatilia na nguvu za giza zinaniandama bila kujua kwangu, naomba rehema zako. Unisamehe Yesu. Nahitaji msaada wako alasiri ya leo. Nahitaji mkono wako ule unaowagusa watoto wako upate kunigusa alasiri ya leo katika jina la Yesu. Kila kifungo ninakataa ndani yangu, kila maagano ninayabatilisha ndani yangu, kila roho chafu inayoniandama kutoka kwa shetani, kutoka kwa mizimu, kutoka kwa nguvu za giza, ninakataa kwangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shetani, mimi sio mali yako, mimi ni mali ya Yesu. Kuanzia leo, kila unachonidai nalipa kwa damu ya Yesu, nalipa kwa damu ya Yesu, nalipa kwa nafsi ya Yesu iliyotolewa msalabani, katika jina la Yesu. Huna uhalali kwangu. Tangu leo mimi ni kiumbe kipya, ni mzao mteule ndani ya Kristo Yesu, katika jina la Yesu. Kila kilichofunga maisha yangu nisifanikiwe katika utumishi huu ambao Mungu amekusudia, ninakiondoa katika jina la Yesu. Ninafungua mlango wa Bwana Yesu katika nafsi yangu, katika moyo wangu, katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, unisaidie, unishauri, unielekeze, uniongoze katika njia ya kweli, katika jina la Yesu. Asante Roho wa Yesu kwa kuingia ndani yangu. Naita damu ya Yesu juu ya maisha yangu mazima, ili unitawale maisha yangu yote katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu. Nyamaza tu kimya. Yes, nyamaza tu kimya, funga macho, fumba macho yako. Roho Mtakatifu, asante. Wamekukiri wewe kwa sababu ya jina lako. Hawajamkiri mwanadamu, wamekukiri wewe Yesu. Wewe unaye sirini. Asante Roho Mtakatifu. Asante mwaminifu, kwa sababu wewe nguvu zako zingali mahali hapa na zinatenda kazi. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, shetani, mapepo ya kila aina, we nyamaza kimya, we nyamaza tu kimya. Nguvu za giza kama zipo zitaondoka. Maagano ya kila aina, pepo lolote ulilotumwa na unaendelea kufuatilia familia hii na unaendelea kuandama, mauti uliyotumwa, roho ya chafu, roho ya mnyama inayoandama maisha huyo dada, maisha huyo kijana, adui wa haki yote, kila unachodai kwa mamlaka niliyopewa, ninakuamuru sasa, toka, toka! Agano la mizimu, agano la mauti unayemfuatilia maisha yake, pepo la hasira, pepo la mnyama, pepo la nyoka unayemfuatilia, kwa mamlaka niliyopewa ninakuamuru sasa, toka kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto za kuzimu zinazomwandama, hila za adui, hila za kichini, chini maimuna, chini makata, roho iliyotumwa, roho Iliyolipiwa gharama kwa dhabihu yoyote, kwa damu ya Yesu nalipa hilo deni kwa jina la Yesu. Kila agano, mauti uliotengenezwa mbele yake, mauti unayemfuatilia, mauti kwa mamlaka niliyopewa, now, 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 achia maisha yake, achia, achia fahamu zake, achia nafsi yake, achia maisha yake. Pepo la mauti uliotengenezwa mbele yake, ambaye saa hii unamwandama, kwa mamlaka niliyopewa, pepo la mauti ninakuamuru sasa, toka, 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 achia mwili wake, achia moyo wake, achia nafsi yake, achia fahamu zake, achia fikra zake, kila maagano yanayofuatilia jina lake, pepo la kupoteza, pepo la kupoteza, pepo la kutapanya, kwa damu ya Yesu Kristo, pepo la kupoteza, now, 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 achia kifua yake, achia moyo wake, pepo la pressure, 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 pressure ya kupanda, pressure ya kuoea, kunyesha, kushuka, kwa damu ya Yesu Kristo, achia mwili wa huyo dada, achia moyo wake, nawasha moto, nawasha moto ndani yake, naongeza moto, naongeza moto, achia moyo wake, achia moyo wake, tunamdai, achia, achia, mtoe, tunamtoa, Roho Mtakatifu mtoe, mtoe kule kuzimu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, now kwa jina la Yesu, pepo chini mahaba, pepo la mauti, now, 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 fungasha, achia nyoka unayemwandama, nyoka unayemwandama, pepo la mnyama, pepo la chini mahaba, pepo la mnyama unayemfuatilia usiku, unayemkimbiza usiku kwenye ndoto, kwa damu ya Yesu Kristo. Weka mikono yote miwili kwenye kifua. Mandori kurabashakara mandori kasaka. Yes, yes, yes. Mauti, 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 ninakuona. Nakuona umejificha. Now, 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 now. Achia, achia moyo wake, achia nafsi yake. Pepo la kuangamiza, pepo la kuangamiza unayefuatilia ukoo, pepo la kufuatilia ukoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya agano jipya, kwa jina la Yesu Kristo, fungasha na uondoke. Mwachie mwili wake, achia nafsi yake, achia fahamu zake, achia biashara yake, achia mafanikio yake, achia mafanikio yake nao kwa jina la Yesu Kristo. Kila mafanikio uliyochukua shetani tunairudisha, tunarudisha, tunarudisha mafanikio yao, tunarudisha mafanikio. Umeshika uchumi wao, kila anachofanya kinapotea. Umeshika mikono yao, kila anachoshika kinapotea. Now, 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 now. Achia hiyo mikono, achia hiyo mikono. Now, kwa jina la Yesu Kristo, ninawasha moto, ninawasha moto. Roho ya bahati mbaya, roho ya hasara, roho ya hasara tunakuamuru, achia mwili wake, achia mikono yake, achia nafsi yake. Pepo la kukataliwa kwa mamlaka niliyopewa, roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, now, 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 kwa jina la Yesu, pepo la kukataliwa. Mandorobo shakarika saka. Ndoa ya kuolewa na majini, wewe pepo uliyemuoa, jini la mahaba uliyemuoa, pepo naye fanya naye tendo la ngono usiku, kwa mamlaka niliyopewa now, kwa jina la Yesu Kristo, fungasha sasa, fungasha sasa, achia maisha yao, achia fahamu zao, achia akili yake, achia akili yake. Weka mkono wako kwenye tumbo la uzazi. Yes, sio la chakula, weka tumbo la uzazi. Alafu funga macho yako. Ananiambia Roho Mtakatifu bado. Yes. Kuna kifungo kimefunga maisha yako kwenye tangu uzazi. Kwenye eneo la uzazi kuna kifungo kimefunga tumbo lako. Yes, pepo, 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 pepo. Pepo uliyemwahi siku ya kuzaliwa kwake, ukashika hicho kitovu kwa mamlaka niliyopewa siku ya kuzaliwa kwake, yako maneno yaliyonenwa. Now, kwa jina la Yesu Kristo, toka, toka, fungasha now, toka, achia hicho kitovu, achia tumbo la uzazi, achia tumbo la uzazi. Tunamdai sasa, tunamuingiza kwenye agano la rehema, agano la damu ya Yesu, tunamuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo la Mungu kwa damu ya Yesu Kristo. Tunafunga kila ufalme, tunaondosha kila mikataba, tunafungasha, tunaondosha kwa damu ya Yesu. Fungasha shetani, fungasha na kila cha kwako kwa jina la Yesu Kristo. Sifa na heshima na utukufu ni za kwako. Inua mikono yako juu. Watu wote inua mikono juu. Yuko Mungu. Watu wote walioko kwenye hema simama. Hii kazi ni ya Roho Mtakatifu. Nilitamani wakati tukiomba na wewe unaomba kule nyuma. Bana, hii kazi sio ya mtu, hii kazi ni ya Mungu. Na hujawahi kujua mapepo yanayotoka hapa yanatafuta pa kuingia. Karabashamandorobosika. Hapa tuko vitani. Ukija kwenye hema yoyote na kwenye viwanja, wewe na uhakika kuna vita vinaendelea. Na kama vita vinaendelea, waliodondoka kule nyuma walete huko mbele. Karaboshandarabo basera rikokoroboshana rikikiria. Fikra zao mahali popote sauti inakofika, tunaharibu ufalme wa giza, tunapindua kila ufalme, tunaangamiza.
Shauri la shetani kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, adui wa haki yote, adui wa msalaba, achia maisha ya watoto wa Mungu, achia Haidom, achia Haidom. Wachawi mlioshika Haidom, tunawateketeza kwa upanga wa Roho, tunawadai walioshikwa, walioshikwa makaburini, walioshikwa mashimoni, walioshikwa kwenye mashamba, walioshikwa na kufichwa kwenye mashimo mashimo, tunawatoa kwa damu ya Yesu, tunawatoa, ninawatoa, ninawatoa. Rudi shetani, mwachia huyo mtoto, mwachie huyo dada, mwachie huyo kijana, roho ya ulevi inayoandama kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya agano jipya, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, tunakupa utukufu, tunakupa heshima Mungu, tunakupa uweza na nguvu na mamlaka, maana zinakustahili wewe. Katika jina la Yesu hatujitwalii chochote. Heshima na utukufu ni za kwako uliye juu. Natangaza kufunguliwa kwa walioko chini wote kwa damu ya Yesu Kristo. Neema ya Kristo iokoayo na damu ipate kuwaweka huru kabisa, maana wamempa Yesu maisha yao na Yesu ni Bwana kwenye maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Na kila mwenye pumzi na aseme amen. Makofi na vigelegele kwa Yesu aliye hai. Mpigie mpaka kule nyuma, piga makofi na vigelegele mpaka kule nyuma. Yes. Tutaendelea na maombi mengine baadaye. Unaweza ukarudi, Yesu amekuweka huru, hiyo tatizo hautaliona tena hata siku yako ya Mungu kukuchukua kwenye ulimwengu huu kwa kusudi la kwake mwenyewe. Hebu tumpigie Yesu makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Hakuna aliyekuja hapa akijua kuna msaada wa Mungu leo kwa ajili yake, lakini wote wamefunguliwa. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Piga makofi na vigelegele tena kwa Yesu.